Nikamchangia then nikarudi. Akisema tu kweli, si eti watu watakataa kumsaidia. Kitambo alikuwa anatokanga damu na hadi huwa sioni hiyo. Unaona?
Ukienda kwa hospitali, ukisema hospitali fulani iko na rekodi zangu, alafu hiyo hospitali ipate hii maneno, alafu ije ijue ukweli kwamba hawana na ni umewadanganya online. Do you know they can sue you hata kama unakufa?
You guys,
Oh. Ai, Nasra ni nini? What's the problem?
it's okay. It's okay.
I have no problem with you, Nasra. Nobody is judging you either. Tulia, relax.
Watu waniache tu. Just leave me. Niacheni. Just leave.
No, nobody is going to leave you. We called you here for a reason. What's wrong with you?
Nimekuonyesha document, nimekuonyesha dawa zenye natumia, umeniuliza kama niko na kadi nikakuonyesha ndio hii. What else do you guys want?
Kwani mimi ndio ninakuuliza hizi vitu mama?
Nasra, relax. Relax Nasra, relax. Relax Nasra, tunakupenda, tunataka usaidike Nasra, haki.
Issue with you Nasra.
Relax.
I have no issue with you.
Aki, relax. People are doing this because they love you Nasra, haki. We love you and umejua ukitaka usaidike, si pesa ya mtu mmoja itakusaidia babe. We love you babe.
Tulie.
Tulia tu. Please. Yeah.
Mimi guys, hata sikatai Nasra ni mgonjwa. But there is something here Nasra. Ifai itoke kwangu, inafaa itoke kwake. Because there is someone who told me there is a different version of the story. Na sasa Baba Talisha akaniambia bado itaniramba. Baba Talisha akiniambia itaniramba, mimi nimeshasikia itaniramba. Yes, Baba T. Wachana na Baba T. Baba Talisha is the first person to raise her 242,000. Mimi sijamwongelesha vibaya.
But hakuenda kwa ground maneno ya watu.
Ah, wewe, mimi hutanipiganisha.
Kuna watu wanasema guys be kind. We have not talked anything bad to Nasra guys. Aki tena nyinyi mnataka mkue aje?
Hutanipiganisha.
Hey,
Dex, habari yako?
hi Peter.
Niambie.
Yeah, I live in the US, but I have a brother at KU right now who can access all the details. So all I need is just her full names and date of birth.
Okay.
That's it.
Nasra, are you able to do that? Unmute, unmute. Unmute Nasra.
I am saying that that is okay, but I want to be there.
Now we want to know that yeah, your medical records are there. Just that. Hakuna story mengi. Yeah?
Okay.
Yeah.
I just need
Kindly, will you?
Peter, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
the full names and date of birth. That's it.
So kitu tunaweza fanya Peter, juu unajua hakuna hospital access file ya mgonjwa kama ana consent.
Yeah.
So that's why inasema ungeenda naye hospitali, unaona?
You are right. You are right.
Yeah, aende tu huko, enda tu na yeye tu.
Okay. Because of the
Unajua mimi
But if she gave,
consent
nimekuwa nikifanya kazi kwa hosi,
but if I had her
and privacy.
hata akipatiana hapa, hata mtu yoyote basi afanye nini, but kama haina ni yake.
names, if she
Unaona Chahazi tulikuwa na yeye baadhi tukaanza hii ni baadhi stories zilitokea Peter. Mimi Nasra angesema tu kweli tu, aseme tu by the way, mimi shida yangu ni hii, si hii, unaona? Shida yangu ni hii. People will help you, you don't have to kupitia hizo nini Nasra. Uliona nilikuchangia hiyo pesa yote within one hour. Hata Chahazi ilipita tu ilikuwa one hour peke yake, si ndio?
Yeah. Na tumepanga akirudi utaendelea.
I guess ilikuwa one hour. Yeah.
Yeah.
Exactly. Na nilikuwa actually tulikuwa kwa vacation hiyo time. Nikamchangia then nikarudi. Akisema tu kweli, si eti watu watakataa kumsaidia. Kitambo alikuwa anatokanga damu na hadi huwa sioni hiyo. Unaona?
I want to tell you, Nasra, unaona sahi TikTok, hawa unaona hawa 2.5 hour, hawa wamekuwa wajanja kuliko DCI ya Kenya mzima. I want to tell you that they will not be manipulated by tears. They will not listen to you. Hawa hawasikilizi mtu hata sahi kama uko kwa jeneza, hawasikii, hawataki hata useme guys, ndio huyu mimi niko kwa jeneza, I am dying. Watakwambia kufa, tukikuzika tutajua ulikuwa umekufa. So these guys, we need the truth, and the truth is within yourself. And I'm telling you, Nasra, there are medics here, professional. There are people here who works on different units kwa hospital tofauti tofauti. Na trust you me, KU is watching the same live stream. Na nataka kukuambia kitu moja na uweke hii kwa akili yako. Ukienda kwa hospitali, ukisema hospitali fulani iko na rekodi zangu, alafu hiyo hospitali ipate hii maneno, alafu ije ijue ukweli kwamba hawana na ni umewadanganya online. Do you know they can sue you hata kama unakufa?
Si ndio hizi? Si ndio hizi?
Uko nazo
Eh, I have this alitumia wakati wenye alinifanyia biopsy.
za KU?
This one, all of hizi I have here.
Okay.
I have biopsy request here. It is here. You can check.
Okay. From KU.
Yeah, it's from KU.
All what these people need is what these people need is they need truth.
All of these are from KU. Yeah, they are.
Umesikia?
Yeah,
They need the truth.
yeah, it's the truth. Here they are. Winnie Matilda Njeri, it's my name. Sijui kama nigeuze.
Rachel, uko na network kidogo. Okay, za diagnosis ziko?
Ya diagnosis.
Yes.
Hata niangalie niko nayo. Hold on.
Mimi guys, hata sikatai Nasra ni mgonjwa, but there is something here na ifai itoke kwangu, inafaa itoke kwake, because there is someone who told me there is a different version of the story.
Hello.
Na sasa Baba Talisha akaniambia bado itaniramba. Baba Talisha akiniambia itaniramba, mimi nimeshasikia itaniramba. Hebu Rachel ongea.
The word diagnosis, where is it here? You can see here it is.
Mimi guys, I don't want you guys to judge her. I just want us to come tuelewane. Hiyo point ya kuelewana guys. Unatumia dawa gani?
Sahi,
Yeah.
only for painkiller only.
Yeah?
I'm on painkiller and
Hello.
Hello.
yeah, mpaka scan was done. Hata hii bado ni hii. This one was for ovarian cyst. Alafu wanasema hawana rekodi yangu. Here.
Hello, naomba tu tafadhali dakika 5 nifike kwa nyumba alafu nitaweza kuwa join please.
Hizo dakika 5 si ufike uko kwa guest. Umeulizwa swali, what chemotherapy regimen did you have? Okay, this case guys, for me, Peter Kioi, let me make my conclusion, guys, and I don't want anybody to judge me. Nasra, you are sick. For me, Peter Kioi, what I will say, because I don't want to get myself into the corner of being questioned again. I would wish to tell you that mi nakuwish well. Wacha mimi nikae kidogo kando. I will support you from that distance. Whatever people will decide, hapo kwa live stream yako, I will support you. Mimi nitakusupport, lakini nimekuambia ukweli. Mimi ningependa tu nione tu kila kitu, kila document, because Mi bila kuona hizo document nije niletee watu hapa story. Kesho ni mimi nitarukiwa. Kesho ni mimi nitarukiwa. Itaniramba peke yangu.
No, niko nazo hapa. Mimi nataka kuona watu wa KU mbona wananiruka. Ngoja nikuonyeshe nini yao. Logo ya KU, si ndio hii namba yao? Kenyatta Referral, si ndio hii namba yenu? Here it is. Even the bio, I have it.
Are those requests okay, diagnosis uko nayo hapo? Diagnosis.
Yeah.
Diagnosis inasemaje conclusion?
Conclusion inasema imeandika diagnosis acute myeloid leukemia. Yeah.
Acute?
Myeloid leukemia without mention of remission. That is what it is being written.
Oh, sawa. Guys, comment section. I see Nasra is very sick. I see Nasra is sick. And due to the complicated stories that are here, I will support her on her platform and I will not stop anyone from supporting her. But mimi kwa platform yangu hakutachangwa. Mnisamee. Mimi yangu ya mfuko nitatuma.
Yes, kupitana. Kuna mtu anauliza bado anataka kuwa accompanied like watu wafike wajione documents ikue hivyo. Somebody is still asking that. Kuna hiyo chance anaweza pewa mtu afike kwa ground ajione vile documentation ziko and everything or how or ni hivyo tu.
Tell them to come.
Jahazi, sikiza nikwambie, kama ni hivyo guys, kama ni hivyo, huyu Jahazi ako hapa, we will facilitate her fare ya kwenda hospitali na Nasra, wafike wafanye kila kitu, walete document zenye ziko legit na tujue diagnosis yenye iko legit, tujue ni nini tunaanza, because we cannot just go katikati na juu kenye tunaendelea guys. I hope I'm making sense. Kama si make sense, I'm not making, because wacha nikuambie Nasra, kwanza mimi nikikupeleka ndio hautachangiwa kabisa. Do you know a lot of people wananipenda hapa kwa screen tu hapo, wananipenda hapo kwa screen. Kwa ground wananipenda yes pia. Lakini do you know mimi nakwanga mtu controversial. So they will say nimekubali uchangiwe ndio unipatie a cut. So for that reason, ngoja chatulia.
Hata mi naweza ekelewa hivyo jamii.
For that mimi niko na platform ya kuchanga. Mimi yangu niko nayo. Hata leo nikiambia watu wa kuchangia watakuchangia. But nikikupeleka mimi wewe, haki ya Mungu hakuna siku utachangiwa, hata utaipata one thing. Utaipata one bob. Mimi najuanga, mimi naongeanga kitu iko kwa roho yangu. So wewe Jahazi ukiweza kumpeleka, mhakikishe mnaleta document zenye ziko legit. Na huyu atupatie consent, hizo document hata ziwekwe pale kwa nini yake. Tugo tunapata.
Tafuta watu kama watano. Mkienda usi watu wawili, unajua TikTok wanasemanga huu mtu ameenda kupanga deal na Nasra. Wewe tafuta, uliza nani mwingine volunteer, ata volunteer siku ya kwenda hospitali, tuende hata watu 10. Ndio unajua watu 10 hawezi unda deal wote wakuja wadanganye. Wewe unataka kinirambe mimi peke yangu? Unajua ndio wananiekeleanga.
So Nasra, na hii yote Nasra inaletwa juu yako because ya kutupigisha makona. Surely.
Tufike watu 10. Hata 10 si hata 5, hata 10 we.
Mtu mwingine namwamini kwa hii platform lakini ako mbali, naamini Aunty Mwakio, naweza amini Aunty Mwakio sana. Naweza amini Aunty Mwakio because Aunty Mwakio stands with the truth. Nampeleka mpaka Chesoni guys. Mchukue mpaka Chesoni.
Muongeze mpaka Chesoni, muongeze yani watu wenyewe wametoka hata platform different ita criticize.
Ongezeni mpaka Chesoni.
Mtafute mpaka Chesoni akuwe hapo. Yaani watu wako hapo wengi wenye wanazojionea hata document, wakikuja hapa kusema isisemekane fulani alipanga apate kati. Ai, hiyo kuharibu CV na kuanga mbaya pita walai. Alafu mimi nisitumiwe fare. Mimi nikitaka kusaidia nitatumia tu fare yangu, labda Nasra atumiwe. Sitaki nitumiwe chochote, nianze kupakwa mapema kumchukua.
Anasema Cindy anakuanga ana confirming immediately. Cindy ana confirming immediately. So guys, Nasra, you need to organize yourself very well na tupate full documents, lakini mimi nimekuambia ukweli, unless it is proven beyond reasonable doubt.
This 2025, I'm not bringing someone up for michango unless it is proven beyond reasonable doubt. Because right now, I love how TikTok is. They criticize. Na nafikiri hii platform inawatchiwa sahi na nyinyi tu kwa. Kuna watu wako platform zingine that are watching, that they are zooming. So tomorrow they will have questions. And I love it when they have questions on accountability matters. Lakini wewe Nasra unafaa utoe kitu moja kwa akili. Toa akili ya pesa kwa akili, uweke akili ya kupona. Na utoe mapenzi kwa kichwa, uweke akili ya kupona. Because tukienda kwa post zako, umeandika paragraph kubwa, sitamsamehe Mungu amlambe kisigino. Kesho oh, I love is dying. Alafu akili yako imeingia pesa, kwamba wewe unataka pesa, mchango, not medication or kupona. Hiyo iko kwa kichwa yako sana. Hiyo iko kwa kichwa yako sana.
No,
Hiyo iko sana kwa kichwa yako.
no, you are judging me wrongly.
Ah ah.
Mi nimeridhika na kenye niko nacho. I'm satisfied with anything that I have.
Ni nini hiyo?
Yeah?
Nini hiyo umeridhika nayo?
Kujipiga
Nini hiyo umeridhika nayo?
mahali penye nimefika, mahali penye mumenifikisha watu wa TikTok, niliona like people are hating on me, people are really insulting.
Ah, hapana, hapana, hapana. Wewe, kuna vitu mbili tolewangu kwa live stream yangu, Nasra. One is gender card. You don't pull it out here. Two, you don't pull victim card. Nobody is hating on you. It is something that we want to see the reality. Wacha kutumanipulate. Sisi ni kizazi cha nyoka. Hakielewi, tuko na sumu kali sana. Hao wote 2.3 unawaona. Hii ni kizazi ya nyoka, haielewi. Ukiwa na kiburi watakwambia. Nimekwambia aje wewe, hata ukilala kwa jeneza hivi, mtu kwa TikTok kulala kwa jeneza, uamshe kichwa, useme guys nakufa, watakwambia tukikuzika tutajua ukweli. Hawa ni TikTokers. Hawataki kujua hiyo hiyo ya kusema they hate on me.
Wanauliza aseme jina ya painkiller, wanasema aseme jina painkiller anatumia. Kuna watu wanauliza sana hapo comment section. Kuna watu maybe wenye wanataka kumnunulia.
Hebu tuambie ni kila.
Painkiller natumianga inaitwa DF118, tramadol injection kama morphine.
Aha. Na sasa unaenda chemotherapy lini tena next?
Sasa si nilikuwa nangojea venye nitapata do sasa ndio nijue.
Mwisho ulienda lini?
Nilikwambia I cannot remember. Okay.
Okay, thank you.
Mnataka dawa yenye natumia yes, copy box ndio hii, ni kama hii. You see this? Aya, hiyo ingine ya chupa. Let me show you the morphine. Here's the box. Box ndio hii. Big. This is leta ya chupa. Ile morphine ya chupa. This one injection. Ya chupa iko hapo ndani. And this is what is inside. Niko na ya chupa ya maji oral. Yeah, ya kusimp 1 ml.
Wanasema kadi yako ya last clinic inasema aje? Kadi yako.
Nione.
Unajua mtu akiangalia Nasra atamtetea kirohoroho, lakini Nasra akianza kuongea inakuwa ngumu kumtetea guys. Ni ngumu kutetea Nasra guys. Yeah. Guys, ni mgonjwa mimi sikatai. Lakini nyinyi mshaipata mgonjwa wana kiburi nyinyi. Lakini I can understand mtu ukiwa mgonjwa sometimes unapata emotions mingi especially when you are provoked.
Ya, anaweza kuwa pia kidepression fulani kinamshika kulingana na mimi huwa naona kuna by the way when you are sick na pia mambo mingi kunini anaweza kuwa.
Yeah, the last one was nilikuwa nimeambiwa nifanye, kuna test yenye nilikuwa nimeambiwa nifanye, they were 16. The last one ni hiyo Test niliambiwa nifanye. Let me check for it.
Hauna kadi ya nini? Hauna kadi?
Kadi ya nini?
Koimas, you have no pressure on her actually. Actually, guys, you can testify that she has been the first person I've handled with care. I've handled her with a lot of respect and care. I don't know if you troll me for that, but I have not handled her with nini. I have been easy on her, guys.
You guys.
Oh. Ai? Nasra ni nini? What's the problem?
It's okay. It's okay.
I have no problem with you, Nasra. Nobody is judging you either. Tulia. Relax.
Watu waniache tu. Just leave me. Niacheni. Just leave.
No, nobody is going to leave you. We called you here for a reason. What's wrong with you?
Nimekuonyesha document, nimekuonyesha dawa zenye natumia, umeniuliza kama niko na kadi nikakuonyesha ndio hii. What else do you guys want?
Kwani mimi ndio ninakuuliza hizi vitu mama?
Nasra, relax. Relax Nasra, relax. Relax Nasra, tunakupenda, tunataka usaidike Nasra, haki.
With you, Nasra.
Relax.
I have no issue with you.
Aki, relax. People are doing this because they love you, Nasra, haki. We love you and umejua ukitaka usaidike, si pesa ya mtu mmoja itakusaidia babe. We love you very much.
Tulie.
Tulia tu. Please. Yeah.
I can speak now.
What?
Yeah, you can speak.
Wale huyu dem namjua kutoka Dammam. The girl is sick. But kuna watu wanaleta komenti zao asisaidike. I know Nasra. Tena sijamjulia Kenya, nimemjulia Dammam.
Open the comment section. So, Kate, nobody is disputing that.
So let's help her.
Nobody is disputing that. But trust you me, in this TikTok where we are right now, they need verification. And nobody has bullied her. From my own opinion, sijamuongelesha vibaya. Na kama kuna mahali nimemuongelesha vibaya, I am so sorry, Nasra. Si sawa? You can now go and relax.
Sasa Baba T against alienda kwa ground,
I'm also very sorry. If kuna kitu nimesema baya, I'm sorry. I'm sorry.
Yeah. Yes, Babati. Wachana na Baba T. Baba Talisha is the first person to raise her 242,000. Mimi sijamwongelesha vibaya.
but hakuenda kwa ground maneno ya watu.
Ah, wewe, mimi hutanipiganisha.
Kuna watu wanasema guys be kind. We have not talked anything bad to Nasra guys. Aki tena nyinyi mnataka mkue aje?
Hutanipiganisha.
I have not talked anything bad to Nasra. We haven't talked anything bad to Nasra. Si tuko hapa cause tunapenda Nasra, we want Nasra asaidike guys. And then we are very I'm sorry myself, I'm sorry. I'm sorry. Mnasikia najitolea nasema mpaka niende kwa ground. Wakati Peter, thank you very much. I'm very sorry. But still kama ni kwenda kuangalia tutaangalia. Thank you. We will check the nini.
Am I good to go? Ama bado?
I would want to pandishani Rachel nyi moderators, I would want you to know that mi sina ubaya na wewe. You have been to my inbox severally and nimeamua nikupatie platform uongee. Na hao watu walikuwa wanataka proof because hata leo ikisemekana ni Peter Kioi anasaidia, sio yeye peke yake atakusaidia, ni platform tu atakupea. Guys, mimi niko sawa, sitaki story mingi, sitaki vita. Ni mimi ndio nimempatia platform ajiongee, na sitaki ikuwe ni kisirani na vurugu kila mahali. Let us be respectful because mimi Guys, nisipo muulize hiyo maswali yenye mtamuuliza kesho, you will be on my neck. You guys will be on my neck, not on her neck. Nasra, ukitoka hapa hata recording huko kule nitatusiwa. Ni mimi nitatusiwa peke yangu. Wewe hata utatusiwa, utaulizwa swali. So please, I beg in the name of God, let us be patient as we wait for her to verify everything. Ama tufanye hivi Nasra, why would you not start afresh if TikTokers would want to help you? Why would you not start afresh? Uanze upya in one hospital
Let me think about it.
so that at least utakuwa na good medical records, alafu utakuwa na good follow up, alafu ninajua TikTokers will come pole pole. Si sawa? Si sawa?
Lakini I have to think about it because wanafaa kunikata mgongo tena atoe bone marrow. It's very painful. I have to think about it because it was done again.
No, kwa hiyo bio. Okay. Si uko na daktari mwenye kutekea?
Yeah.
It's okay. Now consult with the doctor and then we know what to do, right?
Okay.
Okay. Rachel, unasemaje?
Nasra, tunakupenda, uliza daktari then utatuambia, sawa? Uliza then utatuambia.
Hello.
Hello.
Halo, habari zenyu?
Mwema sana.
Mi nimeshukuru, nimeingia kwa platform yako kwa mara ya kwanza, nashukuru sana. Yeah, nilikuwa naomba tu kuchangia kidogo. Ni mi mwenyewe nishawaifanyisha nani Nasra interview. Mi nimekuwa na cancer from 2021 na hivyo anasema anataka kwenda kutolewa bone marrow. Kuna request ya daktari, hata kama ni mtu ni picha ametumwa, kama ni kanyama mtu ametumwa aende atolewe, kuna request mtu huwa anapatiwa hiyo karatasi, anaenda nayo, ndio sasa anaweza kuprocess.
Niko nayo. I have the paper.
Okay. Nimekuta mkiwa katikati, sitaendelea sana, but ningeomba watu wa wale ambao wameathirika na ugonjwa wa saratani kama watu watatu. Mi upande wangu nitoe mtu mmoja anaitwa Peter. Peter ni mgonjwa wa kansa ya damu, na kuna vile anaitwa Peter, sio wewe, anaitwa Peter Waita.
Sio mimi. Oh.
Peter Waita ameathirika na ugonjwa wa saratani ya damu, na kuna vile hawa watu wako na vikundi zao, na nilikuwa nimeambia Nasra pale mbeleni nimshikanishe na huyo Peter Waita ili akikwama mahali anaweza kusaidika. Huyo Peter Waita juzi, one month ago, nilimshikanisha na kasichana ka 19 years, na nikakuja kujua kuna mambo mengi sana ambayo inahusikana na kansa ya damu, kwa sababu aliulizwa ni aina gani, nikasikia akisema CC sijui what. So kuna ile program wako nayo, na mtu akifika mahali kama hapa akilemewa, wao watu wa kansa ya damu kuna vile wanasaidika. So if Nasra ako willing na ako sure ako na hiyo mambo ya kansa ya damu, mkinikubalia nitaleta Waita hapa hivi kwa platform yenye mtakuwa mnipatie siku, alafu nimshikanishe na Nasra ili wakati Nasra amekwama, huyo Peter atakuwa anamconnect na wenzake ambao wanasaidia, na ni kikundi kikubwa sana, na wao watu wao hawako Kenya, wanasaidia wakiwa nje. Juu ni documents tu utaitishwa.
Okay. Okay, fanya hivi, we lete tu huyo mtu atakamani saa hii. Manake sasa kama tunataka atibiwe atapone, si tuna atibiwe tu.
Yeah. Hata nilikuwa nimemwambia kitambo sana, lakini katika ile hali ya kujua ukweli, interview nini nini, ikawa kumeanza matusi, mambo mingi, nikaachia njiani. Unaona,
Nasra, uko tayari kwa hilo?
Yeah.
niwashikanishe na Waita amtembelee kwake, Waita akague hizo makaratasi.
Kwani Nasra kwa nyumba kuna waka jua?
Waita atakagua hizo makaratasi zake.
Nasra. Ehe. Okay, Nasra.
Namaanisha aje Peter?
Uko.
Huyo nani huyo Peter anaitwa Peter Waita. Atakagua makaratasi ya Nasra.
Okay.
Atakagua makaratasi ya Nasra, alafu akipata ni hivyo ako atamchukua atampeleka kwa hiyo group, na in fact atamuadd kwa group ya kwa group yao, na I think ataanzia usaidizi hapo kama ako willing
Nasra, unanisikia kwa hilo? Hiyo iko sawa hiyo. Tulete Pita.
tumtafute.
Tafuta Pita saa hii.
Tumtafute.
Eh,
Wacha nimpigie simu, although sijui kama ako kwa mambo ya TikTok. Wacha nimpigie simu kwa sababu niko sure 100% atauliza Nasra maswali mbili tatu, alafu atamwambia ampe namba ya simu na atamuingisha kwa hiyo group.
mpigie.
Na vitu kama hizo zenye amesema amekwama, hatakuwa akikwama kwama.
Sawa.
Wao watu wa nini wa kansa ya damu at least wako na hiyo kikundi.
Wow, thank you.
Yeah.
Bora tusitishwe charging fee ya kuingia.
Hakuna kitu ataitishwa,
Sawa.
ni makaratasi tu itakaguliwa. Akisema Nasra, akisema penye yako, huyu akuja kague makaratasi yake vile alianza matibabu, aangalie na penye imefika, ni tu namba yake atamuitisha amwingishe kwa hiyo group.
Okay.
So ikifika atakuwa anapata dawa for free. Na nilimwambianga hivyo kitambo. Kuna wakati nilimfanyia interview, watu wakanitusi sana.
Sawa, Recho, sasa si upige simu sasa. Tulia sasa. Sasa chukua piga simu, mimi sikutusi. Piga simu muite Pita.
Sawa sawa.
Lakini sidhani kama kuna mtu anaweza joke na nini na ugonjwa wa kansa.
Wow. Habari yako?
Mzuri sana.
Wewe unasikia sister yako alienda akaanika mtu amemnyang'anya nguo, alafu anamlipa 4,500 kwa mwezi. Alafu bwana ndiye anampenda sana. Alafu sasa alipomwanika Mungu akakuja akamwanika tena na simu.
Hapo akai
Guys, hii mambo ya dunia hakuna siku hizi mambo ya kwenda mbali. Ni siku hizi you do me, I do you. God does not joke nowadays.
Lakini Nasra hawezi danganya. Asa, kitu kansa surely kama ni matumbo ni sawa na kukufisha mtoto ni sawa, lakini kansa surely, saratani stage 3 kifo, karibu na kifo. Nyinyi tafadhali tuwe serious.
Kwani kwa kina Nasra kuna waka jua? Nasra, relax mama.
Hapana, unajua
Chill baby zangu.
ako kwa pain.
Ngoja Shiko, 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 Shiko,
Pain. Eh?
tafadhali wacha kusema hivyo. Kuna mama anaitwa Mirika.
Recho piga simu. Recho piga simu.
Nimerudi juu ya Shiko, nimerudi juu ya Shiko, nataka nimkosoe.
Ah, we piga tu simu. Wacha tuongee na Shiki. Wewe Recho piga simu jamani.
Acheni tu kidogo kidogo tu kidogo tu.
Ah, we piga simu. Aki umekuja kupiga mshene tena guys.
Kuna mama anaitwa Mi.
Na tulikuwa tunapiga simu.
Sawa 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 sawa.
Achana na Shiki Kariki ni wazimu tunajua bendi yake ni nusu.
So kama kumsaidia msaidie, wenye watamsaidia.
Yaani
Haya, Nasra ukuje na makaratasi.
tutakuwa tunamsaidia ukiwa kwa choo, si tunamsaidia wote.
Eh, mi nitakuwa hata sijaiongea mambo mbaya ya kumuhusu cause mimi mambo ya cancer we
Sasa unafaa hata vile unafuga makuku huko ungefaa kutumania mgonjwa wa nini kuku.
akunywe supu, msaidie. Nyinyi wa comment section nyinyi.
Wachana na comment section yangu. Hawa watu ndio wao unilisha mimi. Wachana na wao. Mtu sitakangi waadresiwe.
Yaani
Mimi sijaitaka comment section waadresiwe because they hapo chini wako dunia yao ni walevi wote. All comment section wamekunywa JD. Sisi ndio tuko nomo, tuko hapa juu, tuko hapa juu.
sisi tuko hapa juu.
Ndio tuko nomo. Wachana na comment section yangu. Una address na wauliza nini?
Hata amesema ndio wako na pesa.
Wamekunywa
Kiasi. Peter,
Eh,
na before to left si mtanichangishia za painkillers juu zimeisha.
how much is painkillers?
1850.
1800, 1850.
Mm.
Wacha si lazima uinamishe. Ukiniambia nasikia. Tutakuchangishia ya dawa na hata ya kuku ya leo. Ukule kuku leo. Unataka kula mbuzi ama kuku? Ni Christmas. Ni mwaka mpya, tuko 2025. Tutakuchangia ya mbuzi na tutakupatia madawa na tukuongezee utumie boyfriend yako because wewe hujahila hata. Boyfriend wako kila siku unampost ex.
Alishapata Muuganda na Muuganda akanitukana.
Kumbe unafuatilianga stori zake hivyo. Ndio maana yake uponi. Nilikwambia, uliona comment yangu nilikuandikia nini kwa post yako?
Eh, nichague
IFK mambo
Nilikwambia uchague Mungu 2025 ama mapenzi.
ama pesa.
nimechagua 20.
Eh,
Mimi mapenzi wacha niachie we.
Achia Peter.
baby girl, umeamua ni gani itakumaliza? Ni ugonjwa, ni heartbreak ama ni hasira?
Acha ni focus na maisha yangu. Sitaki mambo ya mapenzi.
Hebu sema namba yako kwanza tukuwekeza painkiller.
0741
Ngoja ngoja kidogo, tulia. Naenda kwa sticker ndio niweke. Tulia. Nimesema haraka.
Stika hizi Peter stika itaeka. Tuko kwa guest.
Eh, kwa nini si kwani unatumia TikTok gani wewe?
Shiki, nikuulize Shiki, we are you in love?
We, excuse me.
07
Tunangoja Peter apakwe chumvi, anyooshwe uso.
Nasra 07
41
07
41
41.
that 13
41 ngoja ngoja kidogo 41 13
4585.
45 85.
Yeah.
Umesema ni 1800 tu ndio ya dawa?
1850 ni ya dawa
1850. Hauna 50?
ndio hiyo.
Hauwezi kuwa na 50 kwa hiyo nyumba tukikupatia 1800.
I have nothing.
Okay. Sawa, tulia basi. Guys, wekeni ya dawa hapo. Guys, wekeni ya dawa.
We,
Watachanga. Uzuri ya comment section yangu wataongea vibaya lakini watakutumia. Guys, ya dawa ikiingia useme na utaje tu jina moja.
rudi side
Shiki Kariuki, tunaanza na wewe na Chahazi.
Namba umeweka wapi? Tujaona namba.
Ndio hii namba, si imetokea hapo juu namba 0741 13 45.
Oh, nimeiona. Nimeiona.
Mungu si hata wewe unaona ni Nasra anafanya tucheke. Mbona anafanya hivi? Nasra kweli kuna waka jua huko?
I'm very hot. Nasikia joto, joto iko juu sana sana.
Tulia tukuwekee fan sahi sahi. Guys,
Weka Jennifer.
wekeni fan.
Mambo,
Mambo Jennifer.
niko poa sasa.
Wewe na wewe ni bwana unatafuta ama ni usaidizi unapeana?
Usini drop.
Haya.
Hebu nikuulize Peter,
Eh.
nilikuwa FYP nikaamua kujifikisha.
Basi niliacha nguo zangu na everything I left.
Eh.
Yeah. Nitaanzia zero, haina shida. I will start afresh.
Hebu nikuulize
Eh.
huyu Nasra ni mwenye alikuwa juzi ana trend.
Trend juu ya
Kuna video fulani niko nayo nilikuwa nasikiza juzi akiambi boyfriend yake akisema ati huyu Nasra hata kuangi mgonjwa, eti
Ni huyo sasa tuambie story yako ni yeye sasa.
anakuanga
Ni huyu. Kwani umeleta kesi?
ati anajipakanga damu kwa mapua, ati anarekodi video.
Ni yeye.
Boyfriend yake hajawahi ona akiwa mgonjwa.
Sijui sasa.
Boyfriend yake Jennifer alinyimwa, ni kunyimwa, alinyimwa, kaamua kumwaibisha.
Ni kunyimwa, alinyimwa akaamua kuja kuniharibia. Alikuwa ashani promise already. I have a record akiniambia kenye I have a record nilimrecord akisema eti kitu yenye atanifanyia hakuna mtu mwenye atawahi niamini. That's what he said. Na mimi si wenye wataniamini sawa, wenye watamwamini ni sawa. But that guy is a monster. Shetani mwenyewe.
Wewe Nasra, pesa ya dawa imeingia.
Yeah, ndio hiyo eh.
Tuambie ni ngapi saa hii?
Niangalie.
Wacha nishuke Peter, watu wako wananiambia nawaongeza hasira.
Lois Mwangi amenitumia Roda. Imefika 550. Iko 550, ni watu wawili tu wametuma. Wenye nimetuma
Guys, wekeni haya. Hebu nyamazeni sasa nikuchangishia ya dawa. Ndio ujue vile naweza kukuchangishia 1 million. Wacha nikuchangishia ya dawa uone. Guys, everybody 100 bob. Mtaona.
Lina anasema anatuma 50K.
Guys, mnacheka nini nini? Nini mbilikimo wakora comment section.
Lina anasema anatuma
Anatuma
50K Lin. Kuna mwenye anaandika anaitwa Lin hapo kwa comment.
Mpandishe juu.
50 angoa. Ini comment section mwitha mwikino muno. Hii comment section iko na laana. Mimi siwezi soma comment section. Nasra, ukiwahi soma comment section you will be the person when utakuwa confused hii dunia. Hauwezani nayo, wachana nayo. Comment section umira mwikino muno akiangite. We, guys, imefika ngapi?
kidogo kidogo niangalie.
Angalia na uache kutetemeka. Kwani shikikariki hata huwezi hata kuma elfu. Comment section. Aki nawaomba comment section. Si mnanisikiliza? Hebu wacha tuelewane na comment section. Comment section. Mnanisikiliza? I send 1K. Thank you so much. Guys, si mnanisikilizanga? Eh? Guys, mnanisikilizanga? Okay, naombeni tumpe 5K. Naombeni tumpe 5K guys. Please. Na mnitapie screen. Si mimi wala si mimi oh. Si mimi wala si mimi oh. Tabu zote zaletwa na wewe Jennifer.
Watu wanasema up Recho.
Umefikisha ngapi?
Kwani Recho ako hapa?
Pandisheni Rachel.
Watu wanasema up Recho, up Recho, up Recho, up Recho.
Imefika ngapi? Oi Mungu wangu. Mungu wangu. Wajua sababu kwa nini? Lazima Moon confirm. Amesema ametuma 5,000. Oi. Recho wa kuunganisha vita. Umefika ngapi Recho? Sa oe nani? Umefikisha ngapi?
Ndio, ngoja nicheki.
Ngai.
Nimemuita.
Watu wanatuma mpaka shilingi.
Kwani shilingi sio pesa?
Hiyo ndio wako nayo.
Ngai.
Hello Peter and everyone.
Say thank you for everything. Uje.
Thank you.
Hapo Wangoko.
Umefika ngapi?
Mwenye oh, imefika 2,100.
Ina Wangoko ni
Kuna mtu amesema ametuma shilingi 5,000 jamani.
Hivi.
Kukutetea wewe si kukutetea ngumu si
Wanadanganya. Ati kuna mtu anasema hapa ametuma 8000. Eh.
Hello.
Hello Rachel.
Nimempata,
Ehe.
wacha ajitayarishe achukue bando alafu akuje. Anaitwa Peter Waita. Jina ikionekana hapo chini mumu up.
Mwambie kukuja TikTok hata si lazima uoge, uvae nguo.
Alafu hapana.
Atufungui kamera sana sana.
Sasa anachekesha nini? Mta hapo Wangoko.
Wangogo ni nani tena?
Ule mama yake alikuanga na kansa.
Anasaidia namna gani?
Anaweza akatusaidia.
Aje?
Tunaona
Wewe. Kwani wewe umeamua kunikusanyia kijiji yenu yote kwa live yangu?
Pita si tuwe tukamtembelee. Hebu muulize Pita kwa nini hapendi kwenda kutembelewa. Kuna siku niliandika comment section yake nikamwambia I would like to come and visit you. Nikaambiwa na watu hapendi kutembea.
Nyamaza Jennifer. Nyamaza. Jennifer, funga hiyo bakuli yako.
Ah, nimemute.
Saa hii tuko ngapi?
2,100.
Guys, kwani comment section umeniruka? Tumesema 5,000 guys. Guys, tumesema 5,000, tumchangieni 5,000. Ndio tumuoneshe when she's transparent she will get help. Yes.
Jennifer ataenda kuona hiyo mambo ya document. Amekubali uende kumuona Jennifer. Alisema kulikuwa na issue, ameelezea. So sasa yeye amekubali.
Ati yake nimetuma 4K.
One kidogo.
Wewe unasema umetuma 4K, ngoja nikupandishe. Useme hiyo 4K umetuma wapi? Ngoja nikupandishe. Wewe kuja tu hapa juu useme 4,000 umetuma wapi? Wacheni kuwekelea mwingine uongo. Panda. Kujielezea 4,000 ulituma wapi? Hii comment section ilishindwa kutoa wendo kwa hoteli. Mnacheza nyinyi. Wakamrudisha home. Lakini si ulikuwa unataka tu 1850 guys. 1800. Hata tumekuongezea 2,000, tumekuongezea 200 mzima ya kununua bundles.
Thank you. Thank you so much. Thank you so much, guys. God bless you, my TikTok family. Thank you. Bye.
Nitamtumia za mzinga huu. Wewe Jontes, utaacha ujinga sawa?
Pain is not going. Watu wako kilio ndio mjue ni family.
Eh?
Even my mama was here. You can even talk to my sister. Ni nini ingine mnataka kuclarifyiwa? What else?
hizo document. Hizo document.
Wow, yes, everybody to gift her.
Thank you.
Unataka kwenda wapi?
Kabla kumekuwa kukue usiku nikaendea kwa chemist. Dawa.
Aya, endea, endea please. Endea dawa. Endeeni dawa. Nyinyi wote mwenye mko kwa hii guest, endeni dawa. Kila mtu mwenye ako kwa hii guest, amke uende dawa. Kuna wale wako wazimu hapa kama Chahazi na Jennifer. Pia nyinyi muende yenu.
Dawa ya nini?
Na unatafuta pesa.
Rachel, endea dawa.
Dawa ya?
Nasra, endea dawa. Everybody toka.